Yaweza kuwa umewahi kusikia neno AI, yani artificial intelligence au akili bandia, na kwa kweli hujawahi kuelewa hiki ni kitu gani? Basi kwa lugha rahisi kabisa, ungana nami kwa dakika 2 tu, nawe utaelewa kwa ndani hiki ni kitu gani. Hebu fikiria kwamba unaamka asubuhi, unashika simu yako, unaangalia utabiri wa hali ya hewa na unagundua kwamba leo mvua itanyesha. Unaondoka kuelekea kazini na njiani una view Google Map ili kuweza kujua, je, kutakuwa kuna foleni au vipi. Jioni unapokuwa unarudi nyumbani, unajisikia kucheki movie, unawasha Netflix, unakuta Netflix tayari wameshapendekeza movie za wewe kuangalia kutokana na mapenzi yako. Unajiuliza hii inakuwaje? Unajaribu kuuliza watu, unaambiwa hiyo ni AI inafanya kazi na unabaki njia panda. Sasa basi, artificial intelligence au akili bandia ni kitu gani? AI ni teknolojia ambayo inazipa mashine uelewa unaofanana na akili za binadamu ili ziweze kufanya kazi kama ambavyo binadamu angefanya. Uelewa huu ambazo mashine zinapewa ndio unaitwa akili bandia AI. Akili hii inatengenezwa kwa utaratibu wa hatua kwa hatua za kimahesabu zijulikanazo kitaalam kama mathematical algorithms. Katika ulimwengu wa kisasa, artificial intelligence imechukuliwa na kuwekwa katika mashine tofauti tofauti, na tunashuhudia katika migahawa mikubwa hivi sasa wanatumia marobot kama mawaita migahawani. Akili bandia kama ilivyo akili ya binadamu inaweza kujifunza vitu kama binadamu vile, inaweza kutambua vitu kama binadamu, inaweza kureason kwa maana ya kuuliza na kupata majibu, inaweza kufanya kazi kama binadamu na inaweza kufanya maamuzi, it can make decisions mbalimbali kama jinsi ambavyo binadamu angefanya maamuzi hayo. Kwa maana nyingine ni kwamba akili hii ikiwekwa kwenye mashine, unaweza ukaifundisha na yenyewe ikajifunza na ikakusaidia kazi na ikakusaidia kufanya baadhi ya maamuzi kama akili bandia au akili mbadala. AI inaweza kuwa ni system, roboti au mashine. Hebu fikiria kwamba una nyumba za kupangisha na unataka kutengeneza mkataba wa nyumba na hauna mwanasheria. Ni rahisi sana, unaweza kuingia kwenye system ya AI ukaiambia ikutengenezee mkataba, ikakutengenezea, ukauprinti na mkasaini. Haya yote ni matumizi ya artificial intelligence, na kwa ufupi unaweza ukasema hii ni teknolojia ambayo inazipa mashine uwezo wa kuelewa, uwezo wa kureason na uwezo wa kumake decision ili ziweze kufanya kazi kama ambavyo binadamu angeweza kufanya kazi.